Namuuguza bwanangu George Kauli Matayo Mlope.
Ndio.
Tumefika Jumatatu asubuhi, lakini kinachoendelea kipo, yani ni mgonjwa yupo siliazi na amenipa emergency, yani niendeke naye kati ya Ndanda au Peramiho. Sina uwezo hata kidogo, yupo mle ndani, hali hageuki, haoni, hanisikii kama mimi mkeo nimefika. Na tumefanya michakato ya kila aina, sina kwa kuelekea. Chonde, naomba nisaidie bwanangu, labda anusurike maisha yake. Anapigisha degedege.
Asante, pole sana mama.
Asante.
Mara nyingi tukiombwa mambo hayo, la kwanza ambalo tumelifanya lile gari pale, mnaliona la rangi ya bluu lile, tumelitoa lile kusaidia kusafirisha wagonjwa, na hapa hospitali wana magari ya kusafirisha wagonjwa ambao ni rasmi kabisa. Kwa hiyo wao huwa wanatazama kama hali ya mgonjwa amepata rufaa, wanatoa gari, au sio? Na mafuta.
Yaani ndio kwenye mafuta ndio aliniambia nitoe 500,000 kama kwenda Peramiho 548,000, alafu sababu inatumika lita 100 mpaka kuja Peramiho walikoniruhusia. Kama sio kama Peramiho kwenda Ndanda kwamba utoe hela 433,000, manake afike mgonjwa Ndanda. Mimi kule ni mgeni zaidi, afadhali ya Peramiho. Sasa sina hela hata ya kusema hii nianzie.
Sawa.
Nimehangaika kutwa nzima hii tangu siku ile mpaka leo, leo siku ya tatu. Nimepewa ruhusa niondoke naye mgonjwa ambaye ni bwanangu.
Tutazungumza vizuri na uongozi wa hospitali na ofisi ya mbunge kuhakikisha kwamba mgonjwa wako anakwenda Peramiho, au sio?
Asante. Asante.
Tusiseme tutatumia njia gani. Hamna haja mama, hamna haja yote haya. Ndio maana mlituchagua. Haya mama zangu,
Shida yangu mimi hapa ni moja tu.
kama ya kibinafsi tutaongea tu pale chemba, tunataka ya jamii.
Sio ya kibinafsi. Ya jamii. Hili jengo limejengwa vizuri, ukiliangalia kwa nje safi sana.
Wakakuonea gele
Lakini humo ndani wanatandika maboksi wanalala. Na binadamu cha kwanza maradhi, hamna godoro hata moja.
ya kwamba hamna magodoro, hamna magodoro
Hamna godoro humo, wanalala kwenye maboksi hao.
hawa.
Wote hao.
Wewe unalala kwenye nini?
Pamoja.
Ya ukweli hayo?
Kweli, na tunalipia 500
Na mnalipa 500?
500 kila siku, 500 tunalia, tunaleta mgonjwa na kula hatuli na
Njoo hapa, amka.
mgonjwa tumeleta na 500 na 500, bila 500 ulali, unatafuta kwa kuna kulala na tunauguza na watoto kama watu, tunafanyeje?
Sasa nasema hivi, magodoro ya mtu anayekuja kujiuguza sio makubwa. Yaani sio kwamba utafute 6 kwa 6 nimekwenda kujimwaga pale na uguza, au sio jamani? Ili mradi tu silale chini. Vigodoro vidogo vidogo vile, au sio jamani? Si mtalala hivyo? Kutoka chini kwenda kwenye kagodoro, si hatua hiyo? Katibu wa mbunge njoo hapa. Magodoro yale tuliwasaidia wanafunzi, mnanunua shilingi ngapi pale? Chap chapu.
Yale ni 30 mpaka 40 kutegemea na quality.
Nasema hivi, kwa kuanzia leo magodoro ya wastani hiyo mnasema 20 30. Leo hii uongozi wa kijiji cha Kalanje uwasiliane na ofisi ya mbunge, yaletwe leo, hakuna kulala chini humu. Yaletwe lini? Lini? Leo hakuna kulala Tunduru, hakuna kulala Ndugu zangu, mimi nimekuja kutekeleza ahadi.
Chini.
Nilikuja hapa masaa mawili yaliyopita nikiongozana na uongozi wa hospitali na viongozi wengine wa serikali. Nilikuja kutazama maendeleo ya mradi wa jiko ambalo mnapaswa nyinyi kupikia. Na nilieleza kwamba sijaridhishwa na hatua iliyofikia na nikatoa maelekezo.
Ndio.
Lakini nilitumia fursa hiyo pia kuwasikilizeni ninyi wananchi. Ukiacha hili la jiko, kama mna mambo mengine ya kunieleza, na mlinieleza.
Sawa.
Moja ya mambo mlionieleza ni kwamba jengo hili ni zuri na tunashukuru serikali kwa kutekeleza wajibu wake wa kuwa na jengo ambalo watu wanaokuja kuuguza ndugu zao wanakaa hapa. Lakini mkaniambia mnakaa chini, mnalala chini usiku. Kwa hiyo nikawaahidi kwamba leo zege halilali. Tutahakikisha kwamba tunaleta magodoro angalau mtu asilale chini.
Kauli mbiu ilikuwa Tunduru hakuna kulala chini, au sio jamani? Mgonjwa kwenye kitanda na muuguzaji naye kwenye godoro angalau, sio chini. Na niliambiwa hapa wauguzi wanaoingia hapa ni wastani wa wauguzi 20 mpaka 30, wakati mwingine wanazidi. Ndio. Nimewaletea magodoro yanayotosha idadi niliyopewa. Ndio. Lakini kwa uongozi wa hospitali ambao tunashirikiana nao sana, ndio, kichie salamu DMO, kwamba kama itaonekana magodoro hayatoshi, yani idadi inazidi kuwa kubwa, hiyo kazi msihangaike, njoeni kwa mbunge, tutamalizia tulete magodoro ya kutosha.
Hapa tulipo ni eneo la kijiji cha Mkwanda katika kitongoji cha Kilimani Hewa. Kulia kwangu hapa ni mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Kilimani Hewa. Lakini kwa ufupi kabisa ni kwamba mbele yetu nafikiri tunaona kuna assets hapa ambazo ni culvert rings ambazo ni mchango wa wananchi wenyewe wa kijiji cha Mkwanda. Kwa kushirikiana kwa pamoja tumeweza kuchangizana na kutengeneza hizi culvert rings kwa ajili ya kujikwamua kutokana na changamoto ya barabara. Hii barabara yetu moja ambayo inaunganisha kati ya kijiji cha Mkwanda na Tuleane imeathirika kutokana na changamoto za mvua. Kwa hiyo tukaona ni vema tujichange kutengeneza hizi culvert rings kama ambavyo dira ya serikali yetu inasema kwamba mwananchi ana uwezo wa kuchangia shughuli za maendeleo kwa 20%. Kwa hiyo na sisi tukaona ni vema tuchangizane kutengeneza hizi culvert rings, lakini tumekwama namna ya kuweza kuzifanya sasa zikafanye kazi yake ambayo imekusudiwa. Hivyo tunakuomba kwa niaba ya serikali ya kijiji cha Mkwanda, mbunge wetu, uone namna utakavyoweza kutusaidia kuweza kuzifanya hizi culvert rings ziweze kufanya kazi kwa maana ya kuzijengea. Sisi kama wananchi tumejipambania mpaka kufikia hapo ambapo tumefikia.
Mimi niseme machache tu. La kwanza, hiki ninachokiona hapa kimenifariji sana, sababu ni kweli kwamba barabara za Tunduru zimeathiriwa sana na mvua. Ukweli wa pili ni kwamba bajeti tunayopokea haitoshi kuwezesha barabara hizi kuweza kusimamiwa ipasavyo. Kwa hiyo kila msimu wa mvua unapoingia, Wanatunduru wanajua nini kitafuata, ni majonzi, kwa sababu barabara hizi haziwezi kuchongwa zote, haziwezi kuwekwa vifusi hata vya ngazi ya kifusi cha kawaida cha tope hiki cha kawaida kikashindiliwa. Serikali bado haijaweza kutenga fedha za kuzihudumia barabara zote, sembuse kifusi cha changalawe. Kwa hiyo mara zote mvua zinapokuja zinatuachia magema, barabara hazipitiki vizuri na barabara nyingine hazipitiki kabisa kwa gari. Na nimeona jiografia ya barabara zenu Mkwanda, ziko barabara hazipitiki kabisa kwa magari. Katikati ya changamoto hiyo, watu wa Mkwanda mmetufundisha somo moja muhimu sana. Ndio maana mliponiambia wakati nakagua mradi wa barabara ya lami kutoka kule chini Mkwanda kwenda TRA, mkaniambia kuna mradi wenu nyinyi wenyewe mmetengeneza culvert rings hizi kwa kujichangisha nyinyi wenyewe. Nikasema hilo alihitaji nyinyi muandike barua, zege alilali. Nimekuja nimejionea jitihada zenu, na nataka kusema kwamba kwa yale mlionieleza kama changamoto yako ambayo tutayapeleka serikalini, yako ambayo mimi mwenyewe nitayatafakari, yako ambayo nitatoa dira hapa hapa. Kwa hiyo la kwanza, ili muendelee na kazi, leo hii hapa hapa nitawakabidhi shilingi 500,000 kama mchango wangu. Lakini la pili, ninawaomba nipate BOQ, mchanganuo wa haya maculvert rings, kuyaweka na kuyaweka katika utaratibu mzuri kitaalamu, na muipeleke TARURA. TARURA ndio wanaangalia kama hizo gharama zenyewe zinaendana na mazingira. TARURA ni washauri wetu pia hata kwa miradi ya kijamii ili iende kwa viwango, watatuambia kwamba hizi gharama ambazo wameziainisha ndio zenyewe ziletwe. Hii tulioitoa maana yake ni ya kuanzia. Ikionekana kuna zaidi, tutaendelea kushirikiana jamii, nyinyi na mimi, ili kuhakikisha kwamba hizi links zote zinakwenda ardhini. Lakini hicho nilichokitamka kwa sababu ninacho mfukoni hapa hapa ninawakabidhi. Lakini la pili, jamii imetuonyesha kwamba yenyewe inaweza kupambana ikatengeneza culvert links. Nilikuwa naongea na wataalamu hapa, tunaweza kushirikiana na jamii tukachonga barabara.
Nimejibiwa kwamba inawezekana. Ni vigumu sana kwa mbunge niahidi kwamba barabara zote nitachonga mimi. Huo ni uongo na haipendezi kuongopa. Lakini kama zawadi, ili iwe kichocheo kwa wanajamii wanaojipanga wenyewe, na pia ili iwe kichocheo kwa nyinyi kujipanga zaidi. Maana msiishie hapa, msiseme kwamba ndio tumemaliza kuchangia, hapana. Lakini mjue mbunge wetu yupo na yeye anatunga mkono. Barabara hii inayounganisha Tuleane pamoja na Mkwanda, mimi najitolea pia ili makaravati yakiwekwa pia barabara ichongwe. Gharama ya kukodi katapila la kuchonga barabara hii nitatoa mimi mbunge wenu. Kwa hapo mtakuwa mmeua ndege wawili kwa jiwe moja.